Ufugaji maisha yetu, Msomera hodi. Mheshimiwa Waziri wa Mifugo, Mheshimiwa Abdallah Hussein Ulega, ndugu Naibu Waziri wa Ardhi, ndugu Mizengo Pinda, ndugu Naibu Katibu Mkuu, ndugu yetu Dr. Mushi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Handeni, Mheshimiwa mbunge wa jimbo hili, vyombo vya ulinzi na usalama mlioko hapa, na ndugu yetu naibu waziri mstaafu mzee wetu Ole Telele, waheshimiwa madiwani wa Ngorongoro mlioko hapa akiongozwa na mzee wetu ndugu yangu Ruma, nilikuwa namtania, umezeheka bila kuwa na nyumba nzuri, lakini una nyumba nzuri ya Msomera, na ndugu wananchi wote mlioko hapa, mimi nimesimama tu kwa kutoa salamu za chama chetu. Mheshimiwa Waziri, mimi leo nimepata furaha kubwa sana kwa kazi nzuri unayoitendea wizara hii ya mifugo na uvuvi. Nimeuliza kwa ndugu zangu, wakasema katika kijiji hiki tuna majosho saba, lakini wamepata madawa ya kuogeshea mifugo lita 84 na wamepata mnada mzuri. Mimi nimekwenda mnadani pale nikaamua kurudi kwa sababu nimeona kazi umemaliza. Lakini Mheshimiwa Waziri, sio kwamba ni Msomera tu. Kwa mwaka 22/23 Wizara ya Mifugo na Uvuvi imesambaza lita 52,000 za kuogeshea mifugo nchi nzima zenye thamani ya shilingi bilioni 2.4. Sisi tumeona hiyo ni furaha kwetu, haijawahi kutokea. Lakini wizara yako imejenga majosho mabawa manane ya kunyweshea mifugo nchi nzima zenye thamani ya shilingi bilioni 8.3. Na kujakomea hapa, halmashauri nane zimenufaika na mradi wa madume 360. Tunatarajia sasa wizara hii tunakwenda kuboresha mifugo, na leo hapa tumeona tani na matani ya mbegu za malisho ya mifugo. Na mimi naomba niwaambie watu wa Msomera, hizi mbegu ambazo zimetolewa na serikali mkatumieni vizuri, kwa sababu mmejengewa pale mnada mzuri. Bila kuwa na ng'ombe wazuri haitakuwepo maana ya kuwepo na ule mnada pale. Lakini niwapongeze sana wale wote mliyekata kauli kutoka Ngorongoro kuja Msomera. Nilikuwa namtania huyu mzee wangu, hebu simama. Nimemwambia mzee, una zaidi ya miaka 70, kuna nyumba nzuri. Sasa ulikuwa unategemea nini? Serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan wameona kuna haja kubwa sana kuwaondoa wale wafugaji na kuwaleta Msomera na kuweza kupata nyumba nzuri, kuwa na maisha mazuri, kuwa na mifugo mizuri, kuwa na mnada mzuri. Nani kama Samia Suluhu Hassan? Lakini naomba niwaambie, hata wale mliobaki kule, hata kama mna maelfu ya ng'ombe, msiogope kuja Msomera. Mheshimiwa Waziri ameniteua kwenda kwenye bodi ya ranchi ya taifa. Mleteni maombi, tuwape mashamba, tupishe shughuli za utalii pale zifanyike. Ukiangalia ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi 2015 2025 imesema, ukienda ukurasa wa 100, sekta ya utalii ni sekta muhimu sana katika ukuaji wa uchumi wa nchi, na tunatarajia kupata watalii kutoka milioni 1.5 hadi milioni 6 ifikapo mwaka 2025. Lakini tukiwa na makundi makubwa ya mifugo mle, hatutapokea watalii, bali tutawapokea kuja kuangalia ng'ombe. Na sasa serikali imeona ni muhimu sana kuwashawishi wafugaji hawa na kuja Msomera na kuwa na makazi mapya. Mheshimiwa Waziri, mimi nimefika, nimefurahi. Najua wengine nitaanza kupona kwamba kumbe mwenyekiti wa wafugaji anaungana na serikali, lakini hiyo ndio ukweli, mzee wangu. Lazima ukishakuwa kiongozi uwe mkweli. Mimi sio mtu wa kudanganya watu na kusababisha migogoro isiyokuwa na lazima. Lazima tujipange. Wizara imejipanga, serikali imejipanga, tuungane na serikali inayotuongoza tuhakikishe kwamba tunafikia malengo tunayohitaji. Wafugaji ni watu muhimu na mifugo ni sekta muhimu. Leo umeletewa mnada hapa, Nyie mko karibu na Kenya hapa, watu wa Tanga. Kilo moja ya nyama kwenye machinjio ya nani Nairobi pale kwenye kiwanda cha nyama Kenya Meat, kilo moja ya ng'ombe mzima, ng'ombe hajachinjwa ni shilingi 7,500. Kwa nini serikali imewapenda sana? Lakini leo nimesikia watu wa TADB wako hapa, wako tayari kuwakopesheni nyinyi. Tarafa naomba mgombee kidogo. Sasa mwenyekiti wa ng'ombe akisimama apige maneno kweli kweli. Naomba mgombee hata dakika 5. Mheshimiwa Waziri, dakika moja tu. Kwa hiyo ndugu zangu,